Mzuri sana Gidi na Ghost.
Tumepata SMS umekosana na shemeji.
Ndiyo.
Huyu shemeji ni mke wa ndugu yako,
Ni mke wa ndugu yangu mdogo.
ndugu yako mdogo. Na sasa mlikosania nini?
Tulikosania, ndugu yangu alizaa mtoto kwa mama mwingine, alafu tukachukua huyo mtoto tukakaa naye nyumbani.
Mhm. Mm.
Tangu siku hiyo shemeji yangu alikasirika, hatupigii simu,
Mm.
hata hatuongeleshi. Na vile alikuwa mzuri, shemeji alikuwa mzuri mzuri, anakaa Mombasa.
Mm.
Alikuwa anatuleteako majani, maleso, manguo karibu miaka 5, hata salamu ya simu.
Mm. Na nyinyi kwa nini mliamua kuchukua mtoto? Ha?
Huyu mtoto ni wa ndugu yangu, hata anamfanana Gidi, hata kama ingekuwa karibu kuja umwangalia, anamfanana. Na Waluya watoto hawatupwangwi watoto kabisa,
Waluya watupange watoto.
hawatupangi watoto, hata azaliwe wapi, mtoto ni wa baba, baba atafuatilia mpaka alete nyumbani.
Lakini si mngemwacha akae na mamake jamani?
Sasa hata huyo mama yake hakukuwa na makao mazuri.
Mm.
Ndugu yangu juu ako na tu pesa kiasi, akasema chukueni mtoto mpeleke shule.
Mm.
Sasa mtoto ako shule.
Na alipata huyu mtoto akiwa na huyu shemeji wako ama huyu mke wake ama kabla?
Wakiwa tu na huyu mke wake, naye akahanya nje akalete huyu mtoto.
Oh, alienda kando ya ndoa na huenda hiyo ndio ilikasirisha mama Kavai.
Ilimkasirisha sana.
Oh. Kwa hivyo unataka kumwomba msamaha kwa sababu wewe ulikubali kukaa na yule mtoto.
Mi ndio nimekubali kukaa naye, mama ni mzee, mimi sasa ndio namlea.
Mm.
Sasa mimi haniongeleshi juu ya huyo mtoto. Mi nataka tu tupatanishwe na yeye, nimuombe msamaha, tuendelee kuongea vile tulikuwa tunaongea zamani.
Mm. Mm. Na bwanake wanaishi vizuri licha ya hii shida, hawana shida yote?
Huko Mombasa shida kidogo kidogo, ndugu yangu hata hawezi sema yote, anatuambia tu kidogo kidogo, oh, amekasirika hivi.
Mm. Mm.
Sasa hiyo hatuelezei sisi yote, lakini kwa sisi huku nyumbani, hasa mimi ndio mi naona tu acha nimuombe msamaha, hata wakigongana huko kidogo kidogo na bwana yake, hiyo ni yao, lakini mimi nataka tu tupatanishwe na yeye, tuongee na yeye, tuendelee vile tulikuwa tumeendelea zamani,
Mm. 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 Kwa sababu najua una miss zile shuka, sukari ambayo ulikuwa unatumiwa.
si ndio? Leso alikuwa ananinunulia leso, nguo, viatu.
Nazi.
Oi, sai sina.
Haya, shikilia hapo kidogo, tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Asante Gidi.
Usikate simu, kwa hivyo tulia tu kidogo pale. Halo, Mama Kavai.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Radio Jambo.
Baadaye niko mahali siwezi shika simu saa hii.
Tunamaliza tu dakika moja tu kwa sababu kuna huyu mama ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikukosea na angependa tu kukuomba msamaha. Anaitwa Trufena.
Ni sawa, mi nilimsamaha kitambo.
Oh, ulishamsamehe eh?
Wao ndio wako na mambo yao, mi sitaki yao.
Okay, Trufena.
Yeah.
Unasikia Mama Kavai anasema alishakusamehe. Amesema yeye alishakusamehe. Kwa hivyo unaweza ongea na yeye.
Sawa. Alo mama Kavai. Bushe.
Hello, bushere muno.
Alo Bushe.
Bushere muno.
Mimi tu nilikuwa nakuomba.
Bushere muno, bushere, bushere.
Mbulile, mimi nakuomba unisamehe bwana, tuongee tu vile tulikuwa tunaongea kwa simu, tuendelee. Wewe ni shemeji yetu hapa nyumbani.
Ibwama ishira mbula khumulomana munye.
Panyita?
Unajua?
Yaani sasa isikuomba msameo.
Sasa mimi nilimsamehe kitambo, lakini kitu inanifanya mimi nisikuja pale nyumbani.
E nini?
Mimi sina neno na nyinyi. Hata na mama, hata na mtu yote, mimi sina neno na yeye.
Ayo simu tupigii leso ulikuwa unaninunulia yako.
Eh? Sasa siwezi pika simu, siwezi pika simu, si kwa ubaya, lakini siwezi pika simu. Wewe unajua tu ni nini inanizuia, nini inanizuia.
Kwa nini usipika?
Najua ni kwa sababu ya huyu mtoto, lakini tunaomba tu tusamehe. Si makosa yetu, makosa ni ya ndugu yetu.
Sasa nyinyi mliweka ndugu yenu mbele mkaona mimi sina maana. Sasa ningefanyaje?
Hapana, sio ati una maana. Hii ni makosa inatokeanga kwa binadamu yoyote. Hakuna mtu hana makosa, mama Kavai, tafadhali tusameheane tu, tuendelee vile tulikuwa tunakaa zamani. Na tupigia simu, tunakupigia simu, tunaongea.
Mimi siwezi ongea na nyinyi kama huyo Jaluo mliweka pale nyumbani kama yuko pale. Hiyo ndio nilikataa tu.
Sasa tutatupa wapi shemeji yake mkwasi?
Ako na mama yake, mngepelekea mama yake ama watu wake wale.
Huyu mama hana maisha
Watu wake wale, sio mtu mwingine. Ana watu, sio ana watu, mtu alizaliwa na watu.
Sasa makosa ni yangu ama ni ya ndugu yangu? Si mimi naona
Sasa siwezi mpigia simu sababu yule mtu yuko pale. Hata kufanya shopping nileta pale nyumbani shida, siwezi leta sababu ya yule mtu mliweka nyumbani.
Sasa tutamtupa wapi na ndugu yangu?
Huyo ako na mama yake, mama yake hajakufa, na mtu kama huyo haeki kwa boma. Ndio hata nimezuia watoto wangu hawezi kuja. Kama hamjui.
Mama Kavai kabisa. Kabisa haki.
Huyo mtu hamwezi kuweka pamoja na watoto wangu kama hamjui.
Na sasa sisi tufanye
Ni mbaya, si vizuri, si vizuri kabisa. Hiyo ndio ilinifanya hata mimi mambo ingine nilikanyagia, sina neno nayo. Lakini yule mtu mliweka kwa boma basi.
Sasa tumutupe wapi?
Hakuna kitu ingine. Mama yake yuko, ako na madada zake, ako na manduku zake, ako na watu wake. Lakini mambo ingine yote, ugonjwa nini, mambo ya kuongea, mimi sina haja nayo. Lakini yule mtu mliweka kwa boma ndio alinizuia kila kitu. Sababu hata ukienda kwa Biblia, Ibrahim alizaa na mfanyakazi, lakini huyo mtoto alitoka kwa boma akapeana, akaenda kukaa mbali na watoto wengine. Ndio nyumba yangu ibarikiwa. Lakini nikileta watoto wangu hapo na mimi mwenyewe hakuna baraka nitapata. Hata afadhali vile nakaa mbali. Nendeni kwa Biblia, msomee Biblia, mtaambiwa yule msichana ako na watu wake, sio hana, na alinifanyia makosa, lakini nyinyi hamkubali kama alifanyia makosa.
Sasa tufanye namna gani?
Mliona alifanyia vizuri. Sasa ndio sababu mmeweka yule mtu hapo kwa boma, ndio ilinizuia. Sina kosa na mtu yoyote kwa boma kabisa.
Mama Kavai, nisikie tu kidogo. Sasa makosa, tuseme makosa ni ya nani? Hata sisi hatujafurahia vile unanyamaza, na watoto wa ndugu yangu mkubwa walikuwa wananipenda, wananiita senge senge, hata mimi nalia pale huko.
Ujue nini?
Hao watoto tulikuwa tunapendana. Sasa hata mimi siwaoni, hata Kavai mwenyewe simuoni, alikuwa rafiki yangu.
Sasa
Tafadhali.
sijakataa, si nikwambie mimi sijakataa, lakini tu kitu kimoja, huyo mtu ako na watu wake, ako na mama yake yuko hai, ako na madada zake wako hai, ako na manyanya zake wako, hata nyanya huwa wanapigaga simu umtumie pesa. Nyanya anatoka wapi atumie pesa?
Eh.
Sasa tufanye namna
Ndio atoka wapi?
Okay, Mama
gani sisi?
Watu Wajaluo wanaongeanga kila mara hapa, wanatoka wapi?
Kavai.
Mtoto kama huyu awekwi kwa boma, yazuie watoto wengine kila kitu.
Lakini Mama Kavai, huenda labda kwa sababu unajua nani anaitwa nani, Trufena alikuwa ametuambia Waluya huwa watupi watoto wao, na huyu ni mtoto hivyo ndo
Nani alikuambia? Wewe si ni Mluya?
Trufena ndio Mluya.
Ehe, Trufena ndio kusema. Fata Biblia itakuelezea kila kitu vile iko. Mimi sifati watu.
Okay, kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba yule mtoto aondolewe pale aende kwa mama yake.
Sifati watu, nafuata Mungu. Aende kwa mama, mamake ako na madada wengi, sio mmoja. Nyanya wake hata mama kama alikufa, kwa nyanya bado wako. Babake alioa bibi watatu. Sasa hao mabibi wote watoto walikufa.
Lakini si bado ni damu ya mzee wako jamani.
Sikatai, ni damu ya mzee wangu, sikatai. Sivyo? Lakini vile alinifanyia madharau, mimi siwezi kubali huyo mtoto. Na alikuwa anamfanya kazi.
Wao alikuwa ni mfanyikazi, alijifungua na mfanyikazi eh?
Alikuwa mfanyakazi na mimi nilimleta.
Oh,
Kwa nini akarudi kwa nyumba yangu akazaa na mzee wangu? Alafu mnasema mimi nikubali kunifanyia madharau? Yeye alienda pale kwa boma akapatizwa. Alikuwa anapatizwa kama nani? Alafu ya kushangaza alichukua kitambulisho cha mzee wangu ameandika jina lake kwa kitambulisho yake.
Pole mama Kavai, pole.
Na mimi sijaandika kwa kitambulisho yangu jina la mzee.
Pole.
Sasa mambo kama haya nakubali vipi?
Pole.
Mimi watoto wangu hawezi kukaa pale nyumbani. Na wazuia.
Okay, Mama Kavai, nakuelewa ni uchungu ambao unapitia pale kwa sababu huyu ni mfanyikazi ambao wewe mwenyewe ndio ulimleta pale Na mzee wako akajifunga na, lakini akina Trufena sidhani kama walifanya makosa, kwa sababu au labda waliletewa tu mtoto na wakakubali kumlea pale kwa sababu ni mtoto wa ndugu yao. Sidhani kama walifanya makosa.
Sasa kama walikubali, sijakataa wao walee, lakini mimi pale nyumbani ndaenda, sijakataa kwenda pale nyumbani, nitakuwa naenda, lakini kwa sababu si vile nilikuwa naenda nakaa pale nyumbani. Mimi nilikuwa napenda hao watu mbaya kuliko kwetu.
Ametueleza hata vile ulikuwa unawaletea leso, zawadi kutoka Mombasa, nazi, kila kitu.
Nazi.
Nilikuwa nawapenda kuliko kwetu kwenyewe. Mzee wangu nilikuwa siamini, hata wakisema ako na hivi na hivi, nilikuwa siamini, nilikuwa naona ni urongo. Lakini wakanificha kila kitu, kila kitu wakifanya wanafanya ni ficho, wanaficha. Kila kitu wakifanya wanafanya ni ficho. Sasa mimi hata siwezi kuongea. Sasa ilibidi ninyamaze nisiongee, sababu nikiongea analeta maneno. Wanaanza kunirushia maneno, wanaanza kulaani watoto wangu. Nikasema wachana hiyo ikae.
Na Mama Kavai, umejaribu kuongea na mzee wako kuhusu hii?
Huwa hataki kusikia.
Okay.
Ukiongea utaje hiyo nini, hataki kusikia na hajui kama ni makosa. Mimi sijakataa watu wangu hata bado nawapenda, lakini ile tu kuongea nao na simu nashindwa, huwa roho yangu inarudi chini, lakini sijawakosa, yani sijawatupa, nawapenda hivyo hivyo.
Bado nawapenda. Okay, Trufena. Unasikia shemeji anasema bado nawapenda.
Nasikia.
Licha ya hii shida ambayo imetokea, lakini bado nawapenda. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni muhimu muweze kukaa chini kama familia muweze kusuluhisha hii mambo, kwa sababu naelewa Mama Kavai ile uchungu ambayo anapitia, kwa sababu you can imagine wewe ni mke pale nyumbani umeleta mfanyikazi, alafu mzee wako anapata mtoto na yule mfanyikazi
Sasa ndugu yangu huyu sasa sijui sasa tutaongea na yeye namna gani ama aongeleshwe na nani. Sasa mtusaidie, maneno yote inakuja kwa ndugu yangu, yeye ndio anaharibu ama ndio anatengeneza.
Nyinyi nyinyi ndo mnaweza ita huyu ndugu yenu, si umesema ni ndugu mdogo mdogo kwako.
Sasa na ni ndugu yetu. Sasa ni last born mzuri sana.
Kwa hivyo wewe kama dada mkubwa, kuna vile unaweza ongea na yeye, unaweza muita pale nyumbani na mkae kama familia na muweze kusuluhisha ya mambo na mtulize Mama Kavai, kwa sababu Mama Kavai bado amekasirika na huenda
Bado amekasirika.
atatuliza roho yake labda baada ya mazungumzo, na muone vile mnaweza suluhisha. Sidhani kama ni kesi kubwa, kwa sababu ikiwa Mama Kavai bado alikubali kuendelea kuishi na mume wake, hakutoroka, kuamua kumwacha, inamaanisha kwamba kuna vile mnaweza suluhisha hayo mengine ambayo amebaki. Ama vipi Mama Kavai?
Sawa sawa.
Ni hivyo, mimi sijakataa, lakini tu siku yenye watatoa tu yule mtu ameweka pale nyumbani.
Mama Kavai, Mama Kavai.
Ama nikasema afadhali basi nitafute pesa ninunue shamba mbali, hao wabaki na wao na mimi ninunue shamba nikae mbali na wao.
Lakini no mama, lakini Mama Kavai.
Lakini kusema watoto wangu wanakuja wanachanganya na huyo mtoto, hiyo kitu nilikataa.
Mama lakini Mama Kavai, Mama Kavai.
Bado ako na
Hiyo nimekataa na nilikataa. Hata pasta alikuja kwa nyumba nikamwambia mbele ya Mwenyezi Mungu sikubali mtoto kama huyo, hata afadhali angekaa sana mtu mwingine tofauti, si yule yule mfanyakazi.
Okay, lakini Mama Kavai, Mama Kavai, lakini pia kumbuka mtoto ni malaika. Mtoto hana kosa.
Hana kosa, analetwa na binadamu na yule hana kosa yote, na anakuwa sio hakui, mtoto mwenyewe anakuwa aliletwa na binadamu.
Mtoto yeye amezaliwa, ana makosa yote.
Angalia, aenda kwa Biblia, yule mtoto Mungu alimwambia nani, Ibrahim atoe kwa nyumba, sasa alikuwa mtoto. Kwa nini alimsafirisha asikae na nyumba yake, ndio nyumba yake ibarikiwe? Angekuwa mtu mwingine angesema nipatieni mtoto wangu mama aende peke yake. Kwa nini alikubali mtoto huyo, mtoto akaenda ndio abarikiwe? Mimi nimepitia mchanga nyingi sana kwa sababu ya yule mtoto kuzaliwa. Lakini yani hawaoni, wanaona ndugu yao peke yake, na mimi naona kama ni mtoto wa mama mwingine tofauti. Lakini hawaoni sisi vile tulikuja pamoja, tuko kitu kimoja. Vituko vya wamenifanyia vyote, mimi nilikanya nikasema sitoki kwa nyumba yangu. Lazima mwile alikuja kwa nyumba yangu nitamtoa, lakini kwa nyumba yangu mimi sitoki.
Okay. Okay.
Ndalea watoto wangu mimi mwenyewe.
Mama Kavai, ningependa tumalizie tukisema kwamba Trufena na familia watakaa chini waite huyu ndugu yao ambaye ni bwanako ili muweze kuona vile mnasuluhisha hii mambo. Lakini kwa sasa umesema Trufena umemsamehe kwa sababu yeye alikuwa anataka tu kusikia msimamo wako kwamba umemsamehe. Ni sawa?
Mimi niliwasamehe kabisa wote, niliwasamehe wote. Sina neno na wao.
Okay. Kwa hivyo Trufena, ongea na familia, mlete huyu ndugu yenu, mkae chini na msuluhisha mwingine ambaye amebaki. Sawa?
Ah, sawa.
Nimesikia.
Lakini kwa mengi zaidi nitakuwa napatia wanajambo nafasi ya utoe ushauri. Kwa hivyo Trufena, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mama Kavai tukimalizia?
Mama Kavai,
Hey.
mimi naomba tu ukae salama, Mungu akusaidie na watoto wote mukae salama, lakini ningeomba tu waleteko huku nyumbani hata wakifungua shule, tafadhali mimi nakuomba na roho yangu yote.
Angalia siku yenye mtaniambia tu mmetoa yule mtu, watoto wanakuja. Sijakata. Hiyo tunamwambia. Basi tu hiyo tu. Sijakata. Siku yenye mtasema ametoka, lakini namletea watoto.
Na leso utawatumia jamani.
Siku yenye wataniambia huyo mtu ametoka, kila kitu kinaingia vile sawa sawa vile ilikuwa inaingia.
Okay.
Sijakataa, sijakataa kabisa, sijakataa.
Okay.
Nimekubali kila kitu, lakini kitu kimoja peke yake kimenizuia. Sawa.
Haya. Asante sana Mama Kavai kwa kuongea na Radio Jambo na poleni kwa hayo masaibu ambayo mnapitia. Trufena, asante sana. Fuatilia hiyo kesi, muongee na ndugu yenu na muone vile mnasuluhisha hao mengine. Nimewashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Asante sana, asante. Haya.
Asanteni sana na muwe na siku njema.
Haya.